Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii hapa YouTube tuko katika episodi ya tatu leo, lakini kwenye application ya SMX app imefika mbali zaidi. Kwa hivyo in case unahitaji mwendelezo kwa haraka, basi unaweza kuipata huko kwenye application hiyo inaitwa SMX app. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya pili tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo tunaona Karini alikuwa anaelekea kupata mwanamume mpya kabisa ambaye huyu ni Bwana Kalonga, lakini kwa bahati mbaya wazazi wake walimwambia kwamba Bwana Kalonga alikuwa na tabia za wizi, alikuwa ni mtapeli, alikuwa anavunja sehemu za maduka na mabenki pia kwa ajili ya kuiba. Kwa hivyo hakuwa ni mwanaume sahihi kabisa kwa Karini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tatu. Ugomvi wao ulianza siku ambayo Kalonga alienda kukumbusha ombi lake kwa mwanadada Karini ambaye kwa sauti ya upole kabisa alimuuliza, Mzee Kalonga, una lengo gani na mimi endapo nitakubali ombi lako? Swali hilo huwa halimshindi mwanaume yeyote ule pindi anapoulizwa. Ndio maana Kalonga aliacha tabasamu pana na alikuwa anachezea ndevu zake tu. Lengo langu mimi ni kukuoa wewe Karini. Unadhani mimi na tabia ya kuchezea wanawake? Na hakika sitokuumiza kabisa wala kukuchezea hisia zako katika maisha yako yote. Alieleza vile Bwana Kalonga, na alikuwa anakinua meno yake kwa tabasamu la kuchukiza vile Karini alivyokuwa analiona. Ilikuwa ni mara baada ya kupata ripoti chafu ya mzee huyu. Eti unioe? Ina maana kwamba nikawe mke wa pili ama? Aliuliza vile Karini kwa sauti iliyojaa mshangao kweli kweli, na hapo alimuona Kalonga akiwa anashtuka kwa mshangao pia. Nani amekuambia kwamba mimi nimeshaoa nina mke? Namaanisha kwamba nilishaachana naye kitambo mbona? Yani ni kwamba sina mke kabisa, alizungumza pale Bwana Kalonga kwa sauti ya kubabaika kidogo. Mzee, unajua kwamba umri wako hauendani kabisa na mambo ambayo unafanya? Aliuliza vile Karini kwa sauti tulivu na huku alikuwa anamtazama usoni mzee Kalonga. Mambo gani tena Karini unazungumzia, mbona na kwa sikuelewi sasa? Aliuliza vile Bwana Kalonga na huku alikuwa anajaribu kuchekesha hivi. Mzee Kalonga, nadhani ni rahisi hivyo kumdanganya mtu kama mimi? Wewe una mke mmoja pamoja na watoto sita. Watoto watatu umezaa na mke wako huyo mmoja, na watoto watatu umezaa na wanawake tofauti tofauti, na ni mshtukiwa wa kesi za uhalifu nyingi tu. Yaani wewe ni mwizi, ni tapeli, ni jambazi pia, na upo kwenye mpango wa kunitapeli na mimi pia. Alizungumza vile Karini, jibu ambalo likamshtua Kalonga ambaye huyu hakujua wala kufahamu chanzo cha habari cha Karini ni kipi. Oh, utabiri mzuri sana, nadhani ni vyema ukajiandaa kwa kinachofuata sasa. Mimi huwa sishindwi kabisa kufanya kile ambacho nimepanga kukifanya, alizungumza vile Bwana Kalonga akiwa anaamini kwamba Karini alikuwa ameshahisi kama sio kuambiwa na mtu ambaye hakuwa na uhakika na habari ambazo alikuwa anazitoa. Maana alikuwa anajua kwamba kwa jinsi alivyokuwa amepangilia mambo yake, hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kugundua mambo yake ambayo hata polisi wenyewe kila walipokuwa wanamkamata na kumfikisha mahakamani walikuwa wanakosa ushahidi mara nyingi tu. Hapo Kalonga kainuka na kisha kuondoka zake kutoka nje ya ofisi ya mwanadada huyu mrembo halafu tajiri ambaye hakujibu chochote zaidi ya kumtazama tu kwa macho yasiyokuwa na tabasamu wala chuki. Endapo ungeyatazama vizuri macho haya, ungesema kwamba yalikuwa yamejaa dharau kweli kweli. Alimtazama Kalonga mpaka alipokuwa ametokomea zake nje ya ofisi, na mara baada ya siku kadhaa Karini alipokea simu kwa namba mpya kwenye simu yake binafsi ambayo hii walikuwa ni watu wachache sana waliobahatika kuipata ile namba. Na isitoshe pia Karini hakuwa na tamaduni ya kuwasiliana na watu wengi, hata wafanya biashara pia, maana tayari kuna watu walikuwa na kazi hiyo ya kupokea na kuweka oda, yani kuzungumza na wateja, wanunuzi na wauzaji pia. Karini, na kupatia siku tatu tu kunipatia jibu langu, vinginevyo subiri uone kitakacho kutokea. Ilikuwa ni sauti ambayo Karini hakutumia muda mrefu sana kuitambua kwamba ilikuwa ni sauti ya Bwana Peters Kalonga. Hapa Karini alikata simu na kuiweka juu ya meza. Alikuwa anachukulia kwamba yalikuwa ni maneno ya mkosaji tu, lakini siku moja mara baada ya wiki moja kupita ndipo Karini alipoona kwamba Bwana Kalonga kumbe hakuwa anatania na kwamba alichokuwa amezungumza alikuwa amemaanisha tu. Maana jioni ya siku hiyo wakati akiwa njiani anaelekea nyumbani kwake, akastuka kuona kwamba kuna gari aina ya Toyota IST lilikuwa linamfuatilia kila ambako alikuwa anaenda. Hakulijali sana gari hilo, Lakini mara baada ya kukata mitaa miwili mitatu na kuliona bado lilikuwa linamfuatilia, ndipo alipogundua kwamba gari hilo lilikuwa linamfuata yeye. Hapo Karini aliongeza mwendo kufuata barabara ya viwandani mpaka alipofika kwenye makutano ya barabara ya Zimamoto na Matalawa, yani pale Sodeko, akaikunja kona moja matata sana kuifuata barabara ya kushoto, na sasa akawa anapita pembeni ya uzio wa waya wa makazi ya polisi, na upande wa kulia kulikuwa na ukuta mkubwa sana wa uwanja wa Zimamoto unaopatikana na uwanja wa Majimaji. Na alipofika sehemu ya kuingilia kwenye kituo cha polisi cha wilaya, alikata kona kushoto na kuingia kwenye kituo hicho cha polisi cha wilaya na kwenda kusimama mbele ya jengo hilo la kituo cha polisi. Hapa kwa haraka sana Karini alishuka kutoka kwenye gari na kuingia ndani ya kituo hicho cha polisi, ambako huko alikutana na polisi wawili wa kiume ambao hao walimpokea kwa mshangao mkubwa kwelikweli. Walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa na staajabu kwa uzuri wa mwanamke huyu ambaye aliingia kwa pupa kweli kweli mle ndani. Polisi, kuna majambazi wananifuata, nendeni mkawakamate, alizungumza pale Karini kwa sauti ya uoga iliyokuwa na pupa, na huku alikuwa anaonyesha nje, lakini ni kama wale polisi hawakumsikia wala kumwelewa hivi, maana bado walikuwa wamekodoa macho wakiwa wanamtazama tu mwanadada huyu wa dhahabu ambaye sio kwamba walikuwa hawamjui. Hapana, walikuwa wanamjua vizuri kabisa kwa sababu huyu ndiye mmiliki wa Mbogoland Sonar. Nyie mapolisi, mbona mimi nawaambia halafu bado mmekaa tu? Kuna mtu ananifuata kutoka ofisini kwangu, naomba mkamkamate, alizungumza vile tena Karini, safari hii ikiwa ni zamu yake kuwashangaa polisi wale ambao ni kama walikuwa wamekurupuka kutoka usingizini hivi. Ama ni gari nambari ngapi na aina gani? Aliuliza vile mmoja kati ya polisi wale ambaye huyu alikuwa na cheo cha tepe mbili mfano wa V kwenye bega lake la kulia, na kwa alikuwa anachukua kalamu ya wino pamoja na karatasi tupu tayari kwa ajili ya kuandika. Sijalikalili nambari zake hilo gari, lakini ni Toyota IST rangi ya silver, alieleza vile Karini, na ule jamaa akaacha kuandika na kumtazama Karini, na huku alikuwa anainuka. Liko wapi hilo gari ambalo unalisemea? Aliuliza vile yule mwenye tepe mbili na kwanza kutoka nyuma ya kaunta akiwa anafuatiwa na mwenzake ambaye huyu hakuwa na alama yoyote begani mwake, na Karini naye akaliungana kwanza kutoka pia. Walipofika nje ya kituo wakatazama barabara kuu. Lile pale, unaona limesimama pale, alizungumza vile Karini ambaye alikuwa anaonyesha pia lile gari dogo aina ya Toyota IST ambalo ni kama dereva wake aligundua kwamba alikuwa anatazamwa yeye, maana aliondoa gari taratibu kuelekea upande wa mjini na akafanya namba za gari upande wa nyuma ziweze kuonekana vizuri. Ni kama wale polisi walishtuka kidogo mara baada ya kuliona gari hili, maana walitazamana alafu walipeana ishara ya siri ya kukaa kimya. Wasiwasi wako tu, lile gari lina issue nyingine kabisa lile, wala alikuwa linakufuatilia wewe, alizungumza pale polisi mwenye tepe begani mwake, na huku alikuwa anarudi ndani akiwa anafuatiwa na mwenzake ambaye huyu aligeuka nyuma kila baada ya hatua kadhaa kutazama mgongo wa msichana huyu mrembo ambaye siku zote walikuwa wanamuona kwa mbali tu, ambaye sasa alikuwa amesimama na tafakari jibu la polisi hawa, na mara baada ya sekunde kadhaa akaondoka zake bila kuaga. Alikuwa ameacha moja kati ya wale polisi akitoa simu yake na kupiga sehemu hivi. Karini alikwenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake kule Angoni ya Msi, ambako huko hakukaa muda mrefu sana kabla hajapokea ujumbe wa simu kutoka kwenye namba ile ile ambayo ilimpigia siku kadhaa zilizopita na kumpatia onyo, yani namba ya Bwana Kalonga. Umeshaambiwa kwamba ni wasiwasi wako tu. Hapo inamaanisha kwamba polisi hawana msaada na wewe kabisa. Sasa sijui utakimbilia wapi. Ujumbe huo ulimtia hofu kubwa sana Karini ambaye alizidi kukosa amani kabisa katika maisha yake, kwa maana kwamba hata polisi walikuwa wanashirikiana na Kalonga na wasingeweza kabisa kufanya lolote kumsaidia. Karini aliwasiliana na wazazi wake na kuwaeleza kilichotokea, nao wakamweleza kwamba aondoe wasiwasi kabisa, pengine ni kweli hilo gari lilikuwa katika mienendo yake tu na alikuwa linamfuatilia yeye. Sasa basi leo ikiwa zimepita wiki mbili ndipo lilipomtokea tukio la kuvamiwa na wale vijana wawili waliokuwa wanatumia gari hilo hilo aina ya Toyota IST, na kisha alisaidiwa na kijana mwenye muonekano wa kutoka kijijini kabisa ambaye hakutaka kupokea chochote kutoka kwake. Peter alishtuka akiwa kwenye sehemu finyu iliyokuwa na maji yaliyokuwa yanatoa harufu mbaya kweli kweli. Giza lilikuwa limetanda kuonyesha kwamba ulikuwa na usiku mkubwa sana muda ule. Kwa mbali alisikia maumivu kichwani mwake. Aliinuka na kisha kujikagua. Hakuwa na simu wala kiasi cha pesa kama 110,000 ambazo hizi alikuwa nazo. Akaliona bega lake pembeni ya ule mtaro likiwa wazi kabisa, na ukunguo na baadhi ya vitu vyake kama mswaki na dawa vikiwa vimetawanyika kweli kweli, na vingine vilikuwa vimeingia kwenye mtaro kwenye maji yale machafu. Haiwezekani kabisa Sada uniache mimi na kuwafuata hao wezi. Haiwezekani. Alinong'ona vile Peter mtoto wa mzee Jacob, na huku alikuwa anatazama kushoto na kulia, pengine angeweza kuona alama yote ambayo hii Ingemtambulisha kwamba yuko sehemu gani ili aweze kurudi kumchukua mke wake, lakini hakutambua kabisa chochote. Hapo Peter sasa alianza kutembea kutafuta sehemu ambayo anaweza kuikumbuka na kuweza kuelekea Mfaranyaki, lakini mara baada ya kutembea kwa mita kama 100 hivi akatokea kwenye njia ambayo hii alikuwa ameitumia kuingilia mtaa wa Vando muda ule mchana. Kwa hivyo aliamua kuifuata ile njia mpaka ambapo alikuwa amelifikia lile duka la yule mzee, akaingia kwenye ule uchochoro na kuifuata nyumba kubwa ya zamani, na kwa kichwani mwake alikuwa amepanga kwamba akiwakuta wale jamaa tena lazima apigane nao kutetea ndoa yake tu. Hakujali matusi ya mke wake wala jeuri na kipigo ambacho alikuwa amepokea kutoka kwa mwanamke huyo ambaye sasa alikuwa anaonekana kuchanganyikiwa kabisa. Alichokuwa anajali yeye ni kumtoa mke wake pale na kurudi naye kijijini tu. Peter alifanikiwa kufika kwenye ile nyumba ambayo sasa ilikuwa kimya kabisa. Alianza kutembea kwenye korido na huko alikuwa anajikumbusha kile kichumba ambacho alikuwa amemkuta mke wake, na bahati nzuri kwake alifanikiwa kuipata na alikuta mlango ulikuwa wazi kabisa na taa ilikuwa inawaka ndani yake muda ule. Lakini kwa bahati mbaya kwake ni kwamba hakukuta kitu chochote mle ndani, wala hakukuwa na dalili ya kwamba kulikuwa na mtu anatarajia kulala mle ndani usiku ule. Ina maana kwamba walikuwa wameshaondoka tayari. Nadhani ilikuwa ni mara baada ya kuona kwamba walikuwa wamefanya tukio ambalo walihisi kabisa kwamba yalikuwa ni mauaji. Peter hakuwa na jambo la kufanya zaidi ya kutafuta uwezekano wa kurudi nyumbani, yani kijijini Mwanamonga. Uchaguzi wa kwanza ulikuwa ni kutembea kwa mguu, yani kilomita 72, yani mpaka Namtumbo, ambapo huko angeikuta baisikeli yake na kuelekea kijijini kwa Mwanamonga. Wazo jingine lilikuwa ni kuwahi stendi ambako angetazama kama angeweza kukutana na watu kutoka kijijini kwao, basi angewaanzima nauli ambayo hii ingemsaidia kufika kijijini kwao. Peter alichagua wazo la pili, kwamba sasa aende akalale pale stendi ambapo gari kutoka kijijini kwao lingemkuta na yeye angeweza kukopa pesa na pengine angeongea na kondakta wa gari hilo amsaidie lifti na angeenda kumlipa pesa yake pindi angeipata kule nyumbani. Lisaa zima lilitumika kwa Peter kuisaka stendi, na alipoipata alichagua sehemu nzuri ya kujikunyata na kisha kutafuta usingizi. Baridi ilikuwa ni kali kwa ile nguo yenye unyevunyevu ambayo alikuwa amevaa Peter. Njaa ilikuwa inamsokota kweli kweli, sambamba na maumivu ya mwili kwa kipigo ambacho alikuwa amekipata kule kwa mke wake Sada. Sidhani kama nitakuwa mkweli endapo nitasahau kuhusu mbu. Mbu alijaa kweli kweli pale stendi ambapo sasa palikuwa kimya kabisa. Ilikuwa ni kama uwanja wa mpira ambao haukuwa unatumika. Japo palikuwa panaonekana kwamba kulikuwa na watu wachache muda huu wa usiku, lakini wengi wao walikuwa ni wale watumiaji wa zile dawa zinazokatazwa zile, na kulikuwa na magari yaliyokuwa yameegeshwa kusubiri safari za kesho mapema asubuhi pia. Peter Jacob hakubahatika kupata hata chembe ya usingizi kutokana na dhahama ya mbu, baridi pamoja na njaa, lakini pia maumivu ya mwili na mawazo ya machungu ya kukataliwa na mke Sada. Hakufikiria kabisa kuhusu kipigo ambacho alikuwa amekumbana nacho. Pia mwanangu, hujaona wanawake wote hapa kijijini mpaka wanaenda kujizolea mwanamke asiyekuwa na jiheshimu kama huyu? Peter alikumbuka maneno ya mama yake wakati ule akiwa anampatia onyo juu ya Sada. Peter aliwaza sana kuhusu mwanae Michael kwamba atamwelezaje pindi akiwa mkubwa, na kuna kipindi Peter alikuwa anajaribu kupoteza mawazo hayo, lakini hakuweza kabisa kuyapoteza mawazo yale ya kuumiza moyo wake. Hata baadaye alipoona kwamba usingizi hakuna, alianza kuhesabia tu nyota za angani bila kufanikiwa kupata idadi yake mpaka kuna kucha. Hapo ndipo watu walianza kumiminika pale stendi na kuingia kwenye magari tayari kwa safari za kwenda sehemu mbalimbali. Saa 1:15 akaliona gari kutoka kijijini kwao nalo likiwa linaingia. Bahati nzuri ikawa upande wake Peter ambaye sasa alikutana na rafiki yake kutoka kijijini ambaye huyu alimpatia nauli itakayomfikisha Namtumbo, ambapo huko alifika mida saa 4 hivi na kuchukua baisikeli yake kuelekea kijijini Mwanamonga. Moja kwa moja alielekea nyumbani kwake ambako alijifungia ndani mwake, ambako huko alikaa siku 3 bila watu kujua kama alisharudi safari yake mjini. Peter alitumia muda mwingi sana kuanza juu ya mke wake Sada na kile ambacho kilikuwa kimemtokea. Hata siku ya 4 pia alipoamua kujisahaulisha kuhusu mwanamke huyo, alitumia nguvu zake zote kufanya kilimo. Alikuwa anaandaa maisha ya mwanae Michael. Hakutaka kabisa aje kudhalilika kama yeye alivyodhalilika. Huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa maisha mapya kabisa kwa kijana Peter Jacob ambaye licha kuelekeza nguvu zake zote kwenye mashamba yake ya tumbaku na mahindi, lakini pia alijikita kwenye kazi ndogo ndogo ambazo wakati mwingine tunaziita kama vibarua hivi. Alikuwa anajipatia pesa ndogo ndogo za matumizi yake pamoja na mtoto wake Michael, na wakati mwingine alikuwa anawapatia pesa hata wazazi wake ambao walikuwa wanaishi na mtoto wake Michael. Peter alijitahidi sana kumsahau mke wake mama Michael, yani Sada binti Nyoni, ambaye mara kwa mara alikuwa anamkumbuka kweli kweli na kuvuta tukio la kumkuta mle ndani ya kile chumba akiwa na wale wanaume nusu uchi.
Hakika ilikuwa ni kazi ngumu kweli kweli kumsahau na kuondoa kumbukumbu zote juu ya mwanamke huyo. Aliwalaumu sana wazazi wa Sada, yani mzee Nyoni pamoja na mke wake, kwa kushirikiana na binti yao kumtoroka yeye na kwenda kuishi maisha ya ajabu kwenye nyumba ya ajabu huko mjini, akitumia hovyo pesa ambazo Peter mwenyewe alikuwa amezitolea jasho jingi kwa muda mrefu katika mazingira magumu. Kuna muda wazazi wa Peter waliamua kwenda kwa mjumbe na kumwomba waende kwa wazazi wa Sada, na mjumbe akawachukua na wazee wawili watatu wengine, na kisha wakaenda nyumbani kwa mzee Nyoni kwa lengo la kuwaeleza yote yaliyomo katika mioyo yao kama wazazi. Mna mpango gani sasa na ile swala alilolifanya binti yenu? Aliuliza vile mama Peter, ni mke wa mzee Jacob, siku ambayo alienda kuwaona na kuhitaji kujua mwafaka wa swala hili la binti yao kutoroka na kwenda mjini. Jamani, sisi tuwajibu kitu gani? Kama ni mke sisi tulishawapatia. Sasa mnategemea sisi ndio tungekuja kuwasaidia kumlea mke wenu asitoroke? Aliuliza vile mzee Nyoni baba yake na Sada kwa sauti iliyojaa kiburi kweli kweli. Lakini ni wazi kabisa kwamba Sada aliwaga wakati anaondoka. Alizungumza vile mzee Jacob ambaye licha kushukuru Sada kujitoa katika maisha ya mwanae Peter, lakini walikuja tu kudhibitisha kama Sada alikuwa ameamua yeye mwenyewe kujiondoa kwenye ndoa ama alikuwa ameshirikiana na wazazi wake. Hivi nyie mliona raha kweli mwanangu aendelee kufuba kwa huyu mpuzi wenu huyo, badala ya kwenda mjini kula raha na wasomi wenzake? Ilikuwa ni sauti ya juu iliyokuwa na nyodo na majigambo kutoka kwa mamake na Sada kiasi cha wale wazee wengine pamoja na mjumbe kushangaa kweli kweli. Hilo ndilo jibu ambalo tulikuwa tunalihitaji sisi. Sio hapo baadaye sasa mje mjifanye oh, tunaomba msamaha, sijui ngali nini na nini. Alizungumza pale mama Peter na kumfanya mama Sada na mume wake, yani mzee Nyoni, wacheke kwa nguvu kwa dharau kweli kweli. Usitegemee kabisa kwa hilo ndugu yangu. Yani hilo ni kama dua la kuku tu ambavyo haliwezi kumfikia mwewe. Nyie kaeni hivyo hivyo tu na msitegemee kabisa kwamba binti yetu ataenda kupatwa na mabaya. Haiwezekani kabisa. Hiyo ilikuwa ni kauli ya mamake na Sada. Sawa basi, sisi tumeshawasikia na tunachowaomba wazazi wa Peter wazungumze na kijana wao ili kusudi asahau kabisa kuhusu mke wake Sada, na pia kwa mzee Nyoni pamoja na mke wako. Hakika mlichokifanya pamoja na binti yenu sio kitu kizuri kabisa, na mkae mkijua kwamba lolote ambalo litamkuta Sada huko mjini halitomhusu kabisa Peter wala wazazi wake, litakuwa ni juu yenu nyinyi wenyewe. Alizungumza pale mjumbe mbele ya wale wazee wengine. Kwa hivyo wewe ulizania kwamba tutawahusisha wao? Kwani wao ndio wanahusika na nini na binti yetu sasa? Sisi tunachoomba wasije tena wakatufuatafuata hapa na kumharibia Sada mambo yake. Sasa hivi mambo yake yameshanyoka bwana. Alizungumza vile mzee Nyoni na kuwafanya wale wazee pamoja na mjumbe kutikisa vichwa vyao kwa masikitiko kweli kweli. Ni wazi hawakupendezwa kabisa na kile ambacho alichokuwa anakizungumza mzee Nyoni pamoja na mke wake. Maisha yaliendelea. Peter alianza kumsahau kabisa Sada kwa maana kwamba tayari alikuwa ameshakubali kuwa mapenzi yao yalikuwa yameshaishia pale. Kwa hivyo hakuwa na budi kuendelea kivyake tu. Japo wanawake wengi walikuwa wanahitaji nafasi ambayo Sada alikuwa ameiacha wazi, lakini Peter hakutaka kabisa kujiingiza kwenye mapenzi mapema. Alikuwa amepanga kutafuta pesa kwa juhudi zake zote ili ajenge nyumba nzuri ya kisasa na kuweka umeme wa nguvu za jua ili hata siku akija kuoa basi mke wake asije kubabaika kabisa na mwanaume mwingine mwenye maisha mazuri kama ilivyokuwa kwa mamake na Maiko, ambaye yote kwa yote ni kama alikuwa amesogeza utamu tu, lakini hakuwa amefunga naye ndoa. Miezi mitatu baadaye, mida ya saa 2 za usiku, maeneo ya Majengo karibu kabisa na mwisho wa lami nje ya Msogeze Pabu, walionekana watu wengi sana ambao walikuwa wamekaa kwa kuzunguka meza zao. Meza hizi zilikuwa zimetapakaa vinywaji na vyakula, na huku walikuwa wanaburudishwa na sauti kubwa ya muziki ambao huo ulikuwa unapigwa. Ukiachilia mbali watu waliokaa kwa pea ya wawili wawili, yani wa kike na wa kiume, ambao ni wazi kabisa hawa walikuwa ni wapenzi, lakini pia walionekana waliokaa mmoja mmoja, kama sio mwanaume aliyekuwa anapata kinywaji na huku alikuwa anachezea simu yake, basi utaona mwanamke ambaye huyu alikuwa anakunywa maji ama soda hivi, na huku alikuwa anazungusha macho kutazama huku na kule, mfano wa chui ama simba aliyepo kwenye mawindo hivi. Ili nivutia meza moja ambayo hii kulikuwa na wanawake wawili ambao vichwani mwao walikuwa wamevaa kofia za nywele za bandia ambazo hizi muonekano wake haukuwa mzuri sana kutokana na uchakavu wake, na pia walikuwa wamevalia nguo ambazo hizi zilikuwa ni nzuri kwa miji na mikoa yenye joto kali, lakini sio kwa ukanda huu wa nyanda za juu kusini kama Njombe na Ruvuma ama Songea. Ukiacha hivi vibrauzi ambavyo walikuwa wamevaa vilivyokuwa vimeacha mabega yao na kuwapa wazi kabisa, lakini pia walikuwa wamevaa vinguo vifupi vya kubana ambavyo hivi vilikuwa vinaangaza mpaka rangi ya nguo zao za ndani. Walikuwa wamekaa pamoja, wana chupa zao za maji pia ambazo hizi Kila ambapo alikuwa anapeleka mdomoni kunywa, walikuwa wanakunja midomo yao mfano wa mtu ambaye alikuwa anakunywa pombe kali hivi. Bila shaka na wewe ungeshawishika kutazama chini ambapo ungeona chupa moja ya pombe kali ilikuwa imelala chini bila kuwa na kitu ndani. Inamaanisha kwamba yale yaliyokuwa kwenye chupa hayakuwa ni maji, bali ilikuwa ni pombe ambayo wameiweka kwenye chupa ya maji. Ukiachilia vile hivi na uvaaji wao, pia nilivutiwa sana na maongezi ambayo alikuwa anazungumza. Leo naona watu wameshalala kweli kweli, yani hajitokezi hata mmoja jamani, alizungumza vile mmoja kati ya wale wanawake wawili ambao muonekano wao ulionyesha kabisa kwamba walikuwa ni dhaifu. Nadhani ni kutokana na pombe ambazo huwa wanazitumia. Tatizo Queen, wewe naye una wasiwasi sana wewe. Hivyo nakumbuka juzi tuliopoa saa 6 za usiku, aliuliza vile yule mwanamke mwingine. Lakini leo unajua hatuna pesa kabisa, tukimaliza hizi tutakaa bila kinywaji hivi hivi, alizungumza vile yule ambaye alikuwa anaitwa Queen, ambaye kwa sasa tusingeweza kabisa kumuona hata sura yake kutokana na giza la pale ambapo alikuwa amekaa. Sasa inabidi tunywe taratibu mpaka tuopoe, alizungumza vile yule mwanamke mwingine, na hapo kikapita kimya kifupi kabla Queen hajavunja ukimya ule. Hivyo nakumbuka zile zama tulizokuwa tunakaa bomba mbili kule, aliuliza vile Queen, na huku alikuwa anaangaza macho yake upande wa kuingilia pale msogeze pabu. Yani ilikuwa ni raha sana kule, tusingepigwa hata na baridi la hapa. Mfano wa raha za kule Mfalanyake kabla hatujahama, aliuliza vile yule mwingine, na huku alikuwa anagongea na mikono hivi. Yani wewe acha tu. Yani watu tulikuwa tunakunywa na vichupi tu, mnatiana kwa raha zenu, yani sio hata kwa biashara, alizungumza vile Queen wakionyesha kufurahia kweli kweli kumbukumbu hizo ambazo walikuwa wanazikumbuka. Alafu nimekumbuka vipi yule mumeo yule, ulipata hata habari zake tena? Aliuliza pale yule mwingine akionyesha kukumbuka jambo hivi. Nasikia tu yupo huko kijijini na maisha yake, alizungumza pale Queen kwa sauti ya kupuuzia, mfano wa mtu ambaye hakutaka kabisa kuendeleza kuzungumzia habari zile, na kwa macho yake alikuwa amelenga meza moja ambayo hii walikuwa wamekaa wanaume wawili hivi. Da. Yani siku ile alipewa kipigo mpaka nikajua kwamba tulikuwa tumeua, alizungumza pale yule mwingine kabla hajakatizwa na Queen. Ngoja kwanza nijipitishe kwa wale jamaa wale, alizungumza vile Queen na kuelekea upande wa chooni. Alikuwa anapita mbele ya meza ile ambayo ilikuwa na wanaume wawili. Walikuwa wametandaza vinywaji vingi katika meza yao ambavyo hivi walikuwa na vifakamia na kuwa wanapiga story mbili tatu hivi. Queen alitembea taratibu na alikuwa anatikisa vijikalio vyake vidogo ambavyo hivi vilikuwa vimepotea kwa ugumu wa maisha. Alikuwa anapita karibu kabisa na meza ile ya wale jamaa ambao hawa ni kama alivyokuwa ametegemea. Waligeuka na kisha kumtazama, naye akajifanya kama alikuwa hajawaona hivi na akaelekea zake chooni ambako huko hakukaa sana. Alitoka na kisha kupita tena pale kwa wale jamaa wawili ambao hawa walikuwa wamesahau vinywaji vyao kwa kumkodolea macho mwanadada huyo Queen ambaye ni kama alikuwa anazidi kutembea kwa kutikisa vile vijikalio vyake kama ndimu hivi. Oya we mrembo, hebu njoo mara moja basi. Hapo Queen hakusubiri aitwe mara ya pili, aligeuka mara moja na kisha kutazama kule ambako ilikuwa imetokea sauti ile ya kiume. Unaniita mimi anko? Aliuliza vile Queen kwa sauti fulani hivi iliyokuwa na swaga za kisista do hivi. Ndio, ni wewe ama uko na mtu? Aliuliza vile mmoja wao ambaye wakati anazungumza ungeweza kuwa na pengo moja la jino mdomoni mwake, pengo ambalo ni wazi kabisa kwamba lilikuwa ni pengo la ajali, maana juu ya mdomo wake usawa pengo lile palionekana kovu ambalo kama sio alipigwa basi lilikuwa ni la kugongwa na kitu fulani kigumu hivi. Wala mimi sina mtu, niko na rafiki yangu tu pale, alijibu vile Queen, na wale jamaa wakatazamana na kisha walipeana ishara ya kukubaliana, yani walitikisa vichwa vyao juu na chini na kisha wakamtazama Queen. Vipi, mnaweza kuja kujiunga na sisi hapa tuwe pamoja usiku wa leo? Aliuliza vile yule mwenye pengo. Hapa kidogo Queen akajifanya kama alikuwa anafikiria kidogo hivi. Ngoja kwanza basi nikazungumze na mdogo wangu mara moja, maana hapa tunamsubiri dada yetu na akikubali tu tunakuja, alizungumza pale mwanamke huyu ambaye alikuwa anajiita Queen na kuondoka zake kuelekea kwenye ile meza ambayo alikuwa amemwacha rafiki yake. Nadhani msikilizaji unafahamu kwamba Queen alikuwa anazuga tu kwa sababu alikuwa anaitafuta sana hii nafasi muda mrefu, na hata kule kwenye meza alikaa kama dakika mbili tu na wote wakainuka na kuvamia kwenye meza ile ya wale jamaa ambao hawa waliwapokea kwa kugawana. Queen alienda kwa yule mwanaume ambaye alikuwa na pengo mdomoni na mwenzake alienda kwa yule mwingine ule. Mtakunywa vinywaji gani akina dada? Aliuliza vile mhudumu ambaye alikuja kuwahudumia mara tu baada ya kufika pale. Kwani mimi labda nile kwanza, alizungumza vile yule mwingine. Hili halikuwashangaza kabisa wale jamaa. Ilikuwa ni kawaida kabisa kwa baadhi ya wanawake kusikia njaa pale ambapo anapata mwanaume, na ni kawaida kabisa. Agizeni basi wakati anaenda kuwaitia mtu wa jikoni, Alishauri vile ule mwanaume ambaye alikuwa na pengo, na kisha waliagiza bia, na huku alikuwa anaomba kuitiwa mtu wa jikoni ambaye huyu aliwahi kabla hata ya vinywaji havijafika. He, Mama Maiko ni wewe ama nakufananisha? Ilisikika sauti ya mhudumu wa chakula wa kike wa pale Msogezi Pub, na huku alikuwa anamtazama Queen ambaye huyu aligeuka kwa mshtuko na mshangao kweli kweli, na kisha alimtazama aliyekuwa amemuita ambaye huyu alikuwa ni mhudumu wa jikoni. Alimkata jicho fulani kali sana ambalo hili lilikuwa limejaa maonyo ndani yake, na huku alikuwa amemkazia macho usoni kiasi fulani. Nadhani yule mhudumu wa jikoni alielewa somo fulani hivi, maana akajishtukia mwenyewe na kutulia kimya. Oh, samahani dada, mtakuwa mmefanana tu na dada mmoja hivyo wa kijijini kwetu kule. Sijui ni wahudumie chakula gani, maana kuna, alizungumza vile yule mhudumu wa jikoni ambaye rafudhi yake ilikuwa ni ya Kindende ule, kabila lenye makazi yake wilaya ya Namtumbo huko Lindi, na kwa alikuwa anataja orodha ya vyakula ambavyo vilikuwa vinapatikana mahali pale. Wakina Queen wakataja chakula alichokuwa anahitaji, na kisha yule mhudumu wa kike jikoni aliondoka zake, na alikuwa anapishana na mhudumu wa vinywaji ambaye huyo alikuwa amebeba bia ambazo alikuwa anapeleka kwenye meza ya kina Queen ambao walipewa vinywaji vyao na kuanza kunywa taratibu. Walikuwa wamesahau kabisa kauli zao za kwamba hawawezi kunywa bila kula. Unaitwa nani mrembo? Aliuliza vile yule jamaa mwenye pengo ambaye alikuwa amekaa karibu kabisa na Queen. Mimi naitwa Queen. Na wewe je, unaitwa nani? Aliuliza vile Queen kwa sauti fulani iliyokuwa na swaga za kujiseksisha hivi. Mimi naitwa Ima na ninafanya kazi kwa Carlos, unamjua? Alizungumza vile kijana yule ambaye kwa muonekano wake alikuwa ni mtu mwenye kujiweza kifedha hivi. Namfahamu sana, si yule mzee mwenye maduka makubwa yule? Aliuliza pale Queen, na huku alikuwa anaendelea kujiunywea bia yake taratibu. Na wewe mbona uniambie unaitwa nani? Aliuliza pale yule kijana mwingine ambaye alikuwa amekaa na rafiki yake Queen. Mimi naitwa Rose. Na wewe niambie unaitwa nani? Aliuliza pale mwanamke huyo bila swaga za kujiseksisha kama ilivyokuwa kwa mwenzake Queen. Na hoja jina zuri sana Rose. Mimi naitwa Hussein. Na kama ukiona jao unaweza kuniita Janja tu. Alizungumza vile yule kijana mwingine ambaye huhitaji hata dakika moja kuitambua tabia yake ya ujanja ujanja, na pengine alikuwa ni mkorofi wa ghafla ghafla tu. Lakini bado hamjatuambia nyie mnafanya kazi wapi na mnaishi wapi pia? Aliuliza pale yule jamaa mwingine aliyekuwa na pengo mdomoni aliyejitambulisha kwa jina la Ima, ikiwa ni kifupi cha Emmanuel. Kusikia swali hilo sijui kwa nini wasichana hao wawili, maana kila mmoja alitabasamu na alikuwa anatazama chini kabla Queen hajajibu swali lake. Kiukweli hatuna kazi yoyote ile, zaidi tunaishi na dada yetu hapo Majengo Mitumbani tu, alijibu vile Queen. Na wakati ule ule wakamwona yule mhudumu wa chakula alikuwa anakuja na alikuwa amebeba sinia lililokuwa na sahani kadhaa ambazo hizi zilikuwa zimesheheni mapochopocho ndani yake. Oh, basi sawa, hakuna shida yoyote kama utakuwa ni mtulivu na mwaminifu pia. Ndivyo alivyokuwa ameeleza vile Emmanuel, ambaye kama umemwelewa alikuwa anamaanisha kwamba alikuwa anahitaji kuwa na Queen kimapenzi. Kwa hivyo nataka niwe mpenzi wako kabisa, aliuliza vile Queen, na alikuwa anajifanya kucheka kiaibu aibu hivi. Ya, sina mpenzi kwa sasa hivi, nahitaji kuwa na wewe, alizungumza vile Emmanuel kwa sauti iliyoonyesha msisitizo kwa kile ambacho alikuwa anazungumza. Basi sawa baby, na kuhusu uaminifu wala usijali kabisa. Kwanza mimi sina mwanaume yote ule, nilikuwa naye nimeachana naye muda mrefu tu, alizungumza vile Queen kwa sauti iliyopoa kidogo, ungesema kwamba alikuwa amekumbuka machungu fulani hivi. Mbona sasa umepoa, kwani mumeo uliachana naye vipi? Aliuliza vile Emmanuel kwa sauti iliyokuwa na shuku na shauku ndani yake. Hapo Queen alitulia kidogo kama vile alikuwa anapooza machungu ya historia ya ndoa yake katika moyo wake hivi. Unajua mimi mara baada ya kumaliza form 4 nikalazimishwa kuolewa na mshamba mmoja hivi huko kijijini. Na mbaya zaidi ile tu kuolewa naye akanipachika mimba pale pale. Na hapo ndipo alipoanza kunipatia mateso, yani baby wewe acha tu. Alikuwa haninunuli chochote na sio nguo tu, hata nguo za ndani sikuwa nanunuliwa kabisa. Wakati mwingine alikuwa ananisingizia nilikuwa namwibia pesa. Hapo ataanza kunipiga we mpaka akichoka na nifukuza mimi na mtoto, kisha yeye anaenda kulala pasipo kujali mimi nitalala wapi na mtoto. Mara nyingi alikuwa akilewa, mimi ndio nilikuwa ni ngoma yake ya kupiga. Alikuwa ananipiga we mpaka naporidhika ndio anaenda kulala. Alikuwa ananipatia hata pesa ya chakula. Wakati mwingine alikuwa ananisingizia tu nilikuwa namwibia pesa zake, wakati mtu mwenyewe ni maskini, pesa zenyewe za kuokoteza tu. Mwisho ndo akanifukuza kabisa, na mimi nikaona isiwe tabu. Nikamchukua mtoto wangu na kumpeleka kwa mama, alafu nikaondoka zangu na kuja huku mjini kwa dada. Alimaliza kusimulia vile Queen kwa sauti iliyojaa huzuni na machungu kweli kweli kiasi cha kumsisimua kila mmoja kasoro mwenzake Rose, ambaye huyo hata sijui ni kwa sababu alikuwa anafahamu historia ile au alikuwa anafahamu ukweli halisi ama namna gani.
Pole sana baby, huyo jamaa atakuwa ni mshenzi sana huyo. Anahitaji adhabu kali sana huyo. Alizungumza vile Emmanuel kwa sauti ambayo sio uchungu peke yake, lakini pia ilikuwa imejawa na hasira kali ndani yake. Na tena huyo mpuzi siku nikimuona, sidhani kama atachomoka akiwa bado anatembea na miguu yake yote miwili. Hafai kabisa hata kuishi huyo. Safari alizungumza vile Janja kwa sauti iliyojaa hasira na machungu ya hali ya juu kweli kweli. Sana yani sana. Huyo mpuzi anapaswa kulipa unyama aliofanywa kwa mrembo wangu hapa. Alizungumza vile Emmanuel, na ukweli kwa anaendelea tu kula na kunywa pale. Hata sijui ni kwa nini Queen alijisikia raha sana katika moyo wake mara baada ya kusikia maneno hayo ya wanaume wale wawili waliokuwa na hasira. Lisali moja baadaye walikuwa wanaendelea tu kunywa, tayari wameshamaliza kula. Walikuwa wanazungumza kwa furaha na vicheko kweli kweli, na walikuwa wanafanyia na michezo ya kimahaba, ungesema kwamba walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu. Mara Queen akamwona ule mhudumu wa kike wa jikoni akiwa anaelekea upande wa chooni. Bibi, ngoja kwanza niende chooni mara moja, alizungumza vile Queen, na alikuwa anainuka na kuelekea kule chooni. Na mimi ngoja niende nikapunguze maji kidogo baby, alizungumza vile Rose, na alikuwa anainuka na kumfuata Queen. Wote wakawa wanaelekea upande wa chooni kule kule. Yani Queen leo umetisha wewe, yani jinsi ulivyotoa historia ya huyo bwana wako wa kijijini mpaka umewajaza hasira wale mambuzi wale, alizungumza vile Rose, na alikuwa anaendelea kutembea kuelekea chooni kule. Wacha wakambomoe tu huyo mpuzi huyo, alizungumza vile Queen, na kisha ulipita ukimya mfupi kabla Queen hajazungumza tena. Hivi Rose, unamwonaje ule mpuzi ule? Ni kweli anataka kuwa na mimi ama ni pombe tu zile zimemtuma azungumze vile? Aliuliza vile Queen, na alikuwa anaingia chooni muda ule. We hata kama itakuwa ni pombe, lakini we mng'ang'anie tu, maana wewe jamaa wanayemfanyia kazi ana pesa nyingi balaa huyo, alizungumza vile Rose, na wakati ule ule ukamwona yule msichana mhudumu wa jikoni anatoka kwenye moja kati ya mlango wa chooni. Kadala, aliita vile Queen, na alikuwa anamzuia kuondoka yule mwanamke ambaye ni mhudumu wa jikoni. Kumbe kweli ni wewe dada Sada? Nilikuwa nimezani kwamba ni kweli, labda pengine nilikuwa nakufananisha, alizungumza vile Kadala kwa sauti iliyojaa mshangao kweli kweli. Wakati ule Rose ambaye hakushangaa lolote alikuwa anaingia chooni, aliwaacha Queen na Kadala wazungumze pale nje. Ni mimi huyo huyo, vipi umekuja lini huko mjini? Aliuliza vile Queen, ambaye ni kweli kabisa alikuwa ni mama Michael ama Sada kama ambavyo tulikuwa tunaona akiwa anaitwa. Nina siku tatu tu hapa mjini, amenileta dada Joy. Yuko kwenye ile baa karibu na sokoni kule, alizungumza vile Kadala akiwa anaonyesha kwamba alikuwa amemfurahia sana Queen, yani Sada. Sasa sikiliza Kadala, ukikutana na mtu huku mjini usimuite ovyo ovyo tu, sawa? Wenzako tuna majina yetu huku mjini, na pia hatutaki kabisa kujulikana tulipotokea ni wapi wala maisha yetu ya nyuma yalikuwaje. Umenielewa eh? Alizungumza vile Queen kwa sauti ya chini iliyokuwa ya kuonya na kutahadharisha hivi. Sawa dada Sada, nimekuelewa. Sasa hivi unaitwa nani sasa? Aliuliza vile Kada ambaye kirefu chake ni Kadara, kwa maana kwamba ni msichana mdogo. Akiwa mkubwa huwa anaitwa Mdala. Sasa hivi huko mimi naitwa Queen, ukiniona tu popote niite hivyo, alizungumza vile Queen ambaye sisi sote tunajua kwamba ndio mama Michael mwenyewe, ambaye kiukweli alikuwa anaonekana kwamba ni mwanamke ambaye alikuwa anaishi kwa kutegemea mwili wake, hasa sehemu zake nyeti. Yani ili kusudi ale siku hiyo basi lazima sehemu zake za siri ziumie. Kudadeki. Sawa basi, usiwe na wasiwasi kabisa dada Queen, alizungumza vile Kadara, na alikuwa anashika kidogo, na wakati wanaachana Kadara kauliza swali. Sasa dada Queen, ni lini utaenda kumtazama mwanao Michael? Maana amekuwa mkubwa siku hizi kweli, alizungumza vile yule mhudumu wa jikoni yule. Achana nao kwanza bwana, tule bata huku mjini, we mwenyewe si umeona bata za huku, alizungumza vile Queen kwa sauti ambayo ukiachana na ulevi, lakini pia ilikuwa imejaa majigambo na majisifu kweli kweli. Mwenzako nitaenda msimu wa malipo ya tumbaku, kuna kuaga na pesa nyingi sana kule, alizungumza vile Kadala, na alikuwa anaondoka zake kuelekea nje ya choo. Mara baada ya kutoka chooni wakarudi na kujiunga na wapenzi wao kama kawaida, na kisha wakaendelea tu na starehe zao. Sasa mke wangu, leo usiku tunalala wote, si ndio? Aliuliza vile Emmanuel kwa sauti ya chini iliyokuwa imetulia, na huku alikuwa anamtazama usoni mwanadada Queen ama Sada kama ambavyo sisi tunamjua. Ni wewe tu baby, mimi ni mali yako kabisa, alizungumza vile Queen kwa sauti fulani ya kujiseksisha, na huku alikuwa anajifanya kuona aibu fulani hivi. Hapo umenena sasa, na leo isiwe mwisho eh? Mimi na wewe tuwe pamoja siku zote, ama nasemaje mrembo? Aliuliza vile Emmanuel ambaye masaa mawili baadaye aliwaongoza wenzake kuelekea kwenye Toyota IST. Safari ya Mahenge C ikaanza, ambako huko ilikuwa ni kwenye makazi ya vijana hawa wawili ambako ndiko walikuwa naishi. Huyo kijana ambaye amezama kwenye mapenzi na Queen anaitwa Emmanuel Msengi. Ni kijana mtiifu wa Bwana Kalonga.
Akiwa ni kijana mwaminifu na mtiifu nambari moja kabisa katika shughuli haramu zote za Bwana Kalo. Ni kijana ambaye miezi kadhaa iliyopita alipoteza jino lake moja kwa ngumi kutoka kwenye mkono wa kijana mmoja mshamba mshamba kutoka kijijini, akiwa anajaribu kupora begi kutoka kwa mwanadada mrembo Karini. Emmanuel ama Ima kama ambavyo anapenda yeye mwenyewe kuitwa, ukiachilia mbali kutumwa kazi za kihalifu na bosi wake Kalonga, lakini pia kijana huyu alikuwa anatumika sana katika kazi za hatari kama vile kuiba kwenye majumba makubwa, maduka pamoja na ofisi ndogo ndogo za huduma za kipesa pamoja na mitandao ya simu. Na wakati mwingine wanafanya mauaji kwa maadui ya bosi wake, yani Bwana Peter Kalonga ama Kalo kama wengi walivyokuwa wanapenda sana kumuita, hasa marafiki zake. Ninaposema maadui inamaanisha kwamba mara nyingi walikuwa ni watu ambao amezulumiana nao katika biashara haramu ya dawa za kulevya, ama anahitaji kupora mali zao ambazo lazima auwe ndipo azipate mali hizo. Na hata sasa alikuwa anamtumia kijana huyo mwenye pengo kumsumbua mwanadada Karini ili kulipata penzi lake ama kumfanyia kitu ambacho kitausuza moyo wake na kuondoa machungu ya dharau ambazo alikuwa analetewa na msichana huyu tajiri. Na huo ndio ulikuwa ni mwanzo wa maisha ya kimapenzi kati ya Emmanuel pamoja na mwanadada Sada ama Queen kama ambavyo yeye alikuwa anajiita mwenyewe huku mjini, kama ndio likiwa ni jina lake la mauzo. Urafiki wao ulikuwa ni mzuri kweli kweli, maana kiukweli waliendana kwa mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na tabia mpya ya utapeli na uongo ambayo Emmanuel alikuwa nayo, na sasa alikuwa anamfundisha na Sada kuwa na roho ngumu kama yake na kutokuwa na huruma kabisa kwa mtu yoyote pale ambapo anahitaji kitu. Mimi nakuahidi mke wangu, bosi akifanikiwa tu mpango wake mkubwa, amesema kwamba atanipatia pesa ndefu sana ambayo nitakufungulia duka kubwa sana la nguo za kike. Ilikuwa ni moja kati ya ahadi za Bwana Emmanuel ambazo zilimfanya Sada azidi kumpenda sana na kung'ang'aniana na Emmanuel, na huku alikuwa anaamini kabisa kwamba ipo siku atakuwa na biashara yake ambayo hii itamfanya anunue gari yake ya kutembelea. Yaani nitaenda mpaka kule Mwanamonga kule na kusimama nje ya zile mbavu za mbwa za Pita zile na hicho kifaranga chake. Alafu akitoka nje na kushangaa gari na ondoka kwa nguvu ni watimulia na mavumbi kabisa. Alizungumza pale Sada siku moja akiwa anazungumza na Kadara yule ambaye alikuwa ni mhudumu wa vyakula pale Msogeze Pabu. Basi hapo Peter unajua itamuuma sana eh? Lakini bora umchukue mwanao Michael naye aje kula raha huko mjini unajua eh? Alishauri vile ule msichana mhudumu wa chakula ambaye alikuwa ametokea naye kijiji kimoja. Ushauri ambao ulidharauliwa vibaya sana na Sada. Kacha kajifunze kulima huko na babake. Kaja kufanya kitu gani huko mjini, sikataniwekea usiku tu huko mimi. Alizungumza vile Sada katika maongezi yao ambayo haya yalikuwa yanafanyika ndani ya vyoo vya wanawake pale Msogeze Pabu, ambako Sada pamoja na mwanaume wake walikuwa ndio sehemu yao kubwa ya kupatia chakula cha jioni na pombe. Wawili hawa walipeana namba za simu na ahadi ya kwamba watakuwa wanaendelea tu kuwasiliana kila siku, japo haikuwa kama hivyo, maana kila mmoja alikuwa na mishe zake pale mjini. Miezi 6 baadaye Peter alipata malipo ya awamu ya pili ya tumbaku ambazo alikuwa ameziuza msimu uliopita. Ilikuwa ni 3,500,000 ambayo hii ni wazi kabisa isingeweza kutimiza malengo yake ambayo alikuwa amejiwekea mwanzo na kushindwa kuyatekeleza mara baada ya Sada kumuibia pesa zote na kukimbilia mjini. Kwa vile hifadhi zile pesa ambazo alikuwa amezipata ili kusudi asubiri na msimu wa mwaka huu akishalipwa ndipo sasa ajenge nyumba yake na kununua baadhi ya zana za kilimo ambazo hizi zikimsaidia katika kilimo chake mwenyewe. Wakati huo tayari mtoto Michael alikuwa ameshazoea maisha ya kukaa bila mama. Alikuwa ni mwenye furaha na amani kabisa. Siku za Jumapili ama msimu ambao shughuli za kilimo zilikuwa zimepungua, Peter alikuwa anamchukua Michael na kushinda naye nyumbani, na sasa alikuwa anajitahidi sana kumnunulia nguo pamoja na viatu vizuri, bila kusahau vitu vyote vizuri ambavyo daima watoto wanapenda sana kuchezea. Kwa ufupi, alikuwa anaonyesha mapenzi makubwa sana kwa mwanae huyo Michael, na sasa bwana Peter alikuwa anaogopa wanawake kama kaa la moto. Siku 5 kabla Peter hajaenda kuchukua pesa zake za malipo ya tumbaku, siku hiyo alimchukua mwanae Michael na kwenda naye Namtumbo mjini. Ilikuwa ni kwa ajili ya kufanya manunuzi madogo madogo, ikiwa ni pamoja na nguo nzuri kwa ajili yake pamoja na mtoto wake ambaye sasa alikuwa ameshafikisha miaka 2. Na wakati wakiwa mtaa wa Luwinga madukani wananunua baadhi ya vitu walivyokuwa wamekusudia, ikiwa ni maandalizi ya safari ya mjini ambako walipanga kwenda mjini Songea mara baada ya malipo ili kusudi kununua vitu vingi, ikiwa ni pamoja na vifaa vya ujenzi vya nyumba yao mpya pamoja na vitu vya ndani na vifaa kwa ajili ya umeme wa jua. Hakika kijana huyu Peter Jacob alikuwa amepania kubadilisha maisha yake na kuyafanya kuwa bora zaidi. Sasa basi, wakati fulani ananunua kiatu kizuri kwa ajili ya mwanae Michael, mara akasikia sauti. Shemeji. Alisikia sauti ya kike kutoka mita chache nyuma yake, lakini Peter hakujisumbua hata kugeuka ama kuifuatilia sauti ile. Aliendelea tu kufanya malipo ya kiatu kizuri cha mwanae Michael.
Ni kweli kabisa Peter hakuwa na muda wa kuifuatilia sauti ile, kwa sababu sio tu kutokuwa na vigezo vya kuita shemeji, lakini pia kijana huyo hata wakati akiwa na mke wake Sada pia hakuwa na mtu yoyote ambaye alishawahi kumuita shemeji. Sasa leo hiyo shemeji itoke wapi? Peter aliingiza mkono mfukoni na kutoa kitita cha pesa, alafu alichomoa noti mbili za shilingi 10,000 10,000 na kumpatia muuzaji. Na wakati anakabidhiwa chenji na kiatu, alishtuka akiwa anaguswa begani na mguso ulioambatana na sauti ile ile ya kike. Shemeji, mambo? Peter aligeuka kumtazama huyo mwanamke aliyekuwa anamuita shemeji alikuwa ni nani? Oh, Kadara, mambo vipi? Alisalimia vile Peter kwa uchangamfu kweli kweli. Ukweli ilikuwa ni siku nyingi sana zilikuwa zimepita bila kumuona mwanadada huyo ambaye alikuwa ni mmoja kati ya wasichana ambao walielekea mjini na kupotelea kabisa huko bila watu huko kijijini kujua huko mjini walikuwa na kazi gani. Hapo msichana huyu ambaye alikuwa anaitwa Kadara alianza kuzungumza kama ile mashine ya kushonea nguo hivi. Safi tu shemu za masiku. Hii jamani, Maiko amekuwa mkubwa. Niamkie mwanangu. Jamani, shemu umezidi kupendeza wewe. Vipi lakini Sada unawasiliana naye? Maana anakukumbuka sana huko mjini. Kadara alizungumza maneno mengi mfululizo bila kutoa nafasi hata kupatiwa majibu. Ukweli Peter akajikuta akiwa na sisimko na habari ile ambayo ilikuwa inamhusu mke wake wa zamani Sada, ambaye huyu alimtoroka na pesa nyingi na kukimbilia mjini. Hapo hapo Peter akajikuta akiwa anatamani kukutana na mwanamke huyu ambaye mara baada ya muda mrefu leo anaambiwa kwamba alikuwa anamkumbuka. Hapana, sijawasiliana naye nina mwaka sasa, maana sina, alijibu vile Peter, na alikuwa anamtazama Kadara ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa safarini muda ule, kama sio alikuwa anaingia pale na mtumbo, basi ndio alikuwa anaondoka zake. Na kabla hajamaliza kujibu tayari Kadara alikuwa ameshadakia pale pale. Jamani shemeji, vibaya hivyo. Sada mwenzako anakukumbuka kweli kila siku wewe pamoja na Michael. Ama huna nambari zake nikupatie? Ngoja basi nikupatie nambari yangu 07422. Alianza kuzungumza pale Kadara kwa haraka haraka na kumaliza kutaja nambari yake kabla hata Peter hajatoa simu yake mfukoni. Samahani shemeji, naomba nitajie tena hizo namba basi, alizungumza vile Peter, na alikuwa anaweka sawa simu yake tayari kupokea nambari zile za simu. Gani kumbe hujaandika bado? Basi hebu nipatie nambari yako nitakupigia mimi mwenyewe, alizungumza vile Kadara ambaye kiukweli hata muonekano wake ulikuwa ni mzuri kweli kweli na wa kisasa, tofauti na miezi kadhaa ya nyuma jinsi alivyokuwa wakati anatoka pale kijijini Mwanamonga. Alikuwa anazungumza vile Kadara na huku alikuwa anafungua pochi yake na kutoa simu yake ya touch na kuanza kuandika namba ambazo hizi alikuwa anatajiwa na Peter. Basi nitakupigia simu, lakini ni kwa nini umekaa tu huko kijijini wakati una mke mzuri kabisa na kulilia huko mjini jamani? Ama umeshaoa mwanamke mwingine? Alizungumza vile Kadara wakati anasave nambari ile ya shemeji yake huyo, yani Peter, ambaye ni wazi kabisa alikuwa anaonekana kupendezwa na taarifa zile za Kadara. Hapana, mimi bado sijaoa, alijibu vile Peter kwa haraka sana kabla hata hajamalizia kutaja nambari zake za simu. Vipi hii namba iko WhatsApp eh? Aliuliza vile Kadara wakati anasave namba ya Peter kwenye simu yake ya kisasa, na wakati alikuwa anaona kabisa jinsi Peter alivyokuwa ametoa simu ndogo ambayo hii haina uwezo hata wa kutumikisha mitandao ya kijamii, wenyewe wanaita kitochi tu. Hapana, kisimu changu chenyewe si unakiona mwenyewe jamani, alijibu vile Peter kwa sauti ambayo ilikuwa na aibu kidogo, na kisha akaongeza tena, lakini kesho ama wiki ijayo hivi nitaenda mjini na nitanunua simu kubwa, alizungumza vile Peter kama vile alikuwa anajitetea hivi. Basi wala usijali, mimi leo ndio naondoka na kuelekea mjini. Ukija basi unitafute sawa, alizungumza vile Kadara, na huku alikuwa anaagana na Kadara alielekea stendi ya basi akimwacha Peter pamoja na mtoto wake Michael. Walikuwa wamesimama tu na huku alikuwa anamsindikiza kwa macho Kadara, na kupita katika moyo wake alikuwa mwenye furaha kubwa kweli kweli kusikia kwamba Sada alikuwa anakumbuka yeye pamoja na Michael. Walimtazama mpaka alipotokomea zake, na kisha Peter akamtazama mtoto wake Michael. Mwanangu, sasa tunaenda kumrudisha mama yako. Ametambua makosa yake na sasa anatukumbuka sana huko mjini, alizungumza vile Peter, na huku alikuwa anamnyanyua mtoto wake Michael na kisha kuchukua mfuko wa vitu ambavyo alikuwa amenunua, wakaanza safari ya kuendelea na manunuzi. Michael ambaye hakuwa anatambua kabisa kuhusu mtu ambaye alikuwa anaitwa mama, alikuwa anakodoa tu macho yake kumtazama babake Peter ambaye kiukweli bwana Peter hakujua kabisa kama kilichokuwa kinafuata mbele ilikuwa ni zaidi ya burudani kwake, maana hata yale yote ambayo Kadara alikuwa amezungumza yalikuwa ni ya uongo mtupu. Hakukuwa na ukweli wowote kuhusu Sada kumkumbuka yeye pamoja na mtoto wake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Fukara. Mimi naitwa Felix Mwenda Na hapa ni Simulizi Mix. Simulizi yetu inazidi kusonga mbele. Sisi tuko episode ya 3 leo hapa, na episode ijayo itakuwa ni sehemu ya 4. Sasa kuliko kuendelea kusubiria hapa, episode ya 4 na kuendelea mbele utazikuta kwenye application ya SMX app, na hiyo unaweza kuipakua Play Store kupitia Android simu yako. Ingia tu kwenye simu yako na enjoy simulizi nyingi ikiwemo hii ya Kiapo cha Fukara pamoja na Kifo cha Awala na nyinginezo nyingi ambazo zinaendelea huko. Mimi naitwa Felix Mwenda aka mdogo wake na Kadara.